Mapema mwaka jana mwezi Novemba, taarifa ambayo iliwashtua zaidi mashabiki wa klabu ya Arsenal ni mmoja kati ya watu wa kutegemewa ambao waliusimamia kwa uzuri kabisa usajili wa Martin Odegaard kutoka klabu ya Real Madrid kujiunga na Arsenal, lakini pia moja kati ya sajili ambazo ziliandika rekodi katika gharama ambayo klabu ya Arsenal the Gunners waliitumia kutoka West Ham United kwenda klabu ya Arsenal, alikuwa ni moja kati ya viungo bora kwa hivi sasa pale katika ligi kuu soka nchini Uingereza, Declan Rice. Nayemzungumzia hapa ni mkurugenzi wa ufundi wa klabu ya Arsenal the Gunners na baadaye mkurugenzi wa soka wa klabu hiyo Edu Gaspar, ambaye mwaka jana mwezi Novemba alitangaza taarifa ya kuachana rasmi na klabu ya Arsenal the Gunners na kuacha mashabiki wa klabu ya Arsenal wakihofia hasa nini ambacho kinaweza kujiri katika klabu yao mara baada ya Edu Gaspar kuondoka katika klabu hiyo na nani ambaye anaweza kuiziba vizuri nafasi yake. Wakati ambao mashabiki wa Arsenal wakiendelea kufikiri ni nani ambaye anakwenda kuziba nafasi yake, mapema kabisa mwezi Januari klabu ya Arsenal ilithibitisha ya kwamba Andrea Berta ambaye alikuwa mkurugenzi wa ufundi wa klabu ya Atletico Madrid anaelekea kunako klabu hiyo kuichukua nafasi ya Edu Gaspar. Ilikuwa ni taarifa ya kufurahisha kwa mashabiki wa klabu ya Arsenal kutokana na kile ambacho wanakwenda kukipata kutoka kwa mkurugenzi huyo wa ufundi ambaye alikuwa na historia kubwa pia katika klabu ya Atletico Madrid. Sasa siku ya juzi imetoka taarifa ambayo imewashtua kwa mara nyingine tena mashabiki wa klabu ya Arsenal the Gunners, lakini pia imeacha maswali mengi sana vichwani mwa mashabiki wa soka. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu aliyekuwa mkurugenzi wa ufundi na soka wa klabu ya Arsenal the Gunners ambaye alikuwa mchezaji wa klabu ya Arsenal kuanzia mwaka 2001 mpaka mwaka 2005, lakini pia baadaye mwaka 2019 alijiunga na klabu ya Arsenal kama mkurugenzi wa ufundi na mwaka 2022 akapandishwa cheo hadi kuwa mkurugenzi wa soka wa Arsenal. Edu Gaspar alitangazwa kama mkurugenzi ambaye cheo chake ni cha kidunia, alitangazwa kama mkurugenzi katika klabu ya Nottingham Forest. Kinachoendelea kwa hivi sasa katika vichwa vya mashabiki ni kwa nini ameichagua Nottingham Forest ambayo ni klabu ndogo kulinganisha na klabu ya Arsenal the Gunners. Jambo la kwanza, Edu Gaspar anakwenda kuwa na cheo cha kidunia zaidi kwa hivi sasa katika kampuni ambayo inamiliki vilabu tofauti tofauti duniani. Kitu ambacho alikuwa akikitaka katika klabu ya Arsenal ni nafasi kubwa zaidi ya mkurugenzi wa soka ambayo alikuwa nayo ndani ya klabu ya Arsenal the Gunners. Kitu ambacho Arsenal hawakuwa tayari kumuofa ilikuwa ni nafasi ya kama mtendaji mkuu katika maeneo mbalimbali ndani ya kikosi cha klabu ya Arsenal, na Arsenal hawakuwa tayari kumpa nafasi hiyo. Lakini pia baadhi ya watu wanasema sababu kubwa kabisa iliyokuwa inasababisha Edu aondoke katika klabu ya Arsenal ni maslahi ambayo Arsenal hawakuwa tayari kumpa, lakini alikuwa anaamini atayapata sehemu nyingine. Sasa angalia ambacho kinakwenda kutokea katika maisha ya Edu Gaspar kwa hivi sasa. Kwanza fahamu ya kwamba moja kati ya watu ambao wanakuja kwa kasi zaidi katika soka duniani kwa hivi sasa ni mmiliki wa klabu ya Nottingham Forest, Evangelos Marinakis. Moja kati ya watu ambao wanakuja kwa kasi kubwa sana katika soka kwa hivi sasa. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu yeye ni mmiliki wa klabu ya Olympiacos ya Ugiriki, lakini pia anamiliki klabu ya Rio Ave kwa hivi sasa. Na mwaka jana alithibitisha yupo katika mazungumzo na Vasco da Gama ya Brazil ili kununua hisa na kuwa mmiliki kamili wa klabu hiyo. Kwa maana yake ni kwamba Edu Gaspar anakwenda kuvisimamia vilabu vitatu mpaka sasa vilivyoko chini ya Evangelos Marinakis, anavisimamia kama mkurugenzi wa soka wa kidunia wa vilabu hivyo. Kazi yake itakuwa ni kutazama vilabu hivi vinamsajili nani, lakini pia mipango ya kikosi ikiwemo pia makocha, lakini pia maendeleo ya wachezaji kuanzia soka la vijana, la wanawake na kuendelea. Itakuwa ni kazi kubwa ya Edu Gaspar. Maana yake ni kwamba kwanza amepanda cheo, lakini pia Evangelos amekuwa tayari kumpa kile ambacho alikuwa anakitaka ndani ya klabu ya Arsenal akakikosa, kwa maana ya maslahi ambapo ni makubwa zaidi kuliko yale alikuwa akiyapata katika klabu ya Arsenal the Gunners. Lakini pia kati ya vitu ambavyo vinamweka Edu katika ramani kubwa ya mpira ni pamoja na yeye kuwa miongoni mwa watu muhimu kabisa katika klabu ya Corinthians, ambapo mwaka 2011 alijiunga na Corinthians akiwa kama mkurugenzi wa ufundi, na baadaye mwaka 2016 hadi mwaka 2019 alipata nafasi ya kuwa coordinator wa timu ya taifa ya Brazil, the Great Seleção. Huyu ni Edu Gaspar ambaye kwa hivi sasa anaelekea katika klabu ya Nottingham Forest. Watu wengi wanatolea macho kile ambacho amekifanya Monchi katika klabu ya Aston Villa na wakiamini ya kwamba inawezekana Edu Gaspar pia akakifanya katika klabu ya Nottingham Forest ambayo mwaka jana ilikuwa na kiwango kizuri. Ataanza na nani kama usajili? Sisi hatujui. Mrithi wake kwenye klabu ya Arsenal the Gunners, Andrea Berta, Tayari ameshaanza na sajili tatu mpaka hivi sasa. Amefanya usajili wa Martin Zubimendi ukifanikiwa mpaka wakati huu tunapozungumza, lakini pia usajili wa Kepa Arrizabalaga, na leo amekamilisha usajili wa Christian Norgaard ambaye anakwenda kujiunga na klabu ya Arsenal the Gunners. Dili ambalo linampasua kichwa Andrea Berta mpaka sasa ni dili la Victor Gyökeres kutokea Sporting Lisbon ambalo linatajwa lipo katika nafasi nzuri ya yeye kukamilisha usajili huo. Tusubiri kuona kazi ya Edu Gaspar kidunia zaidi sasa hivi kama mkurugenzi wa soka wa Nottingham. Vilabu vilivyoko chini yake ni Olympiacos mpaka hivi sasa na Rio Ave pamoja na klabu ya Nottingham Forest ya ligi kuu soka nchini Uingereza. Cha kufanya mwana IREM TV, hakikisha una subscribe katika akaunti yetu hii ya YouTube ambayo inapatikana kwa jina la IREM TV, lakini ukitaka kuipata kwa uzuri kabisa popote andika @iremtv. Subscribe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu popote pale ulipo.